Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Ndugu kina mama, ndani ya muda huu tuko kwenye darasa letu la tafsiri kama kawaida, na leo tukiwa tunaondokea kwenye Suratu Nur aya ya kwanza na aya ya pili, na tunasema kwamba Suratu Nur madaniya. Suratu Nur imeteremshwa Madina, kwa maana ilipoteremshwa sura hii Mtume yupo Madina. Wa hiya ithnani au arba wa situna aya, na Suratu Nur ina aya 62 ima 64. Imeitwa Suratu Nur kwa sababu ndani ya sura hii itatajwa nuru, na ndani ya sura hii mtatajwa hukumu za kujikinga na mambo ya haramu kama zina na kujistiri kiwiliwili na yasiyokuwa hayo katika hukumu za dini hii ya Kiislamu. Na kwa sababu hiyo Umar ibn al-Khattabi ameandika barua maalumu kuipeleka Kufa, na inasema: allimu nisaakum surata Nur, wafundisheni wanawake wenu Suratu Nur. Na Mama Aisha radhiyallahu anha na yeye amesema, la tunzilu nisaa fil ghurafi, wanawake musiwashushe kwenye magorofa, kwa maana wanawake waachieni wakae nyumbani. Wala tuallimuhunna alkitaba, musiwafundishe kuandika wakawa ni watu wa maofisini kila wakati. Lakini waallimuhunna surata Nur, Mama Aisha anasema wanawake wafundisheni Suratu Nur wal ghazal, na mambo ya ushoni, kwamba wanawake kazi ya ukubwa inayotakikana hasa ya kujitafutia riziki ni ushoni, yani ufumaji. Lakini mwanamke kuweko maofisini kila wakati kheri yake ni chache mno, bali kheri ya mwanamke muda mwingi ni kuweko nyumbani na kutokutoka isipokuwa kwa dharura maalum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Nur. Tumesema kwamba Suratu Nur imeitwa jina hili kwa sababu Mungu ametaja nuru ndani yake, na hayo tutaona insha Allah kwenye aya isemayo huko, Allahu nuru samawati wal ardh. Sasa tunaanza sura hii kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema suratun, hii ni sura, anzalnaha, tuliyoiteremsha. Hii Suratu Nur, suratun, hii ni sura, anzalnaha, tuliyoiteremsha hiyo, wafaradhnaha, na tukafaradhisha mambo mengi ndani yake, wa anzalna fiha, na tukateremsha ndani yake, ayatin bayinatin, aya zilizowazi zinafahamika, la'allakum tadhakkaruna, ili nyinyi mupate kuwaidhika, ili mupate kuonyeka. Suratun, hii ni sura, anzalnaha, tuliyoiteremsha, Wafaradhnaha, na tukafaradhisha ndani yake mambo mengi. Tutaona mumetajwa mambo mengi ya faradhi humo, ikiwemo kivazi, kuinamisha macho kwa wanaume na wanawake na kadhalika. Lakini wa anzalna fiha, na tukateremsha ndani yake ayatin bayinatin, aya zilizowazi zinafahamika vizuri tu, la'allakum tadhakkaruna, ili nyinyi mupate kuwaidhika kwa yale yaliyomo ndani yake. Tunafahamiana vizuri. Azaniatu wazani, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke. Azaniatu wazani, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke. Wamesema wafasiri kwamba imeanziwa azaniatu, mzinifu mwanamke, kwa sababu matamanio ya mwanamke yana nguvu zaidi na ni mengi. Kwa hiyo akielekea kwenye uzinifu anakuwa ni mzinifu kisawasawa. Na ukilinganisha asilimia ya wazinifu wanaume na wanawake, basi wanawake ni wazinifu zaidi, kwa sababu mwanamke mmoja anaweza kuzini na wanaume wengi sana. Kwa upande wa kuiba, yani wizi, Mungu kasema sariku wasarikatu, kuonyesha wanaume wengi ndio watakuwa ni wezi. Na alafu kuiba mara nyingine kunategemea nguvu. Kwa hiyo kwa upande wa nguvu wanazo zaidi wanaume kuliko wanawake. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo aibu hii ya uzinifu imeanzia kwa wanawake, kwa sababu matamanio ya mwanamke yana nguvu zaidi na ni mengi pia. Kwa hiyo akielekea kwenye mwelekeo huo mbaya wa zinaa, anakuwa ni mzinifu kweli kweli kabisa, kwa sababu anakuwa hana haya, uso wake uko kama uso wa mnyama, lolote anaweza kufanya mbele za watu, au uso wake uko kama uso wa ndege, lolote anaweza kufanya mbele za watu. Azaniatu wazani, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke. Na wanaokusudiwa hapa ni wale ambao hawajapatapo kuingia kwenye ndoa. Hata kama kaingia lakini sasa kawa hana ndoa. Nini wanaokusudiwa hapa ni wale wazinifu ambao hawajaingia kwenye ndoa moja kwa moja. Ikiwa kuna mmoja au wote wawili wamewahi kuingia kwenye ndoa, sawa wamo kwenye ndoa au wako nje ya ndoa, hawa adhabu yao ni kupigwa mawe, mawe ya ujazo wa mkono na hadi kufariki, ukithibiti ushahidi kamili kwamba wao ni wazinifu. Sasa wanaotajwa hapa azaniatu wazani, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke, ambao hawajawahi kuoa au kuolewa, hawana ndoa, yani hawajapatapo kuingia kwenye ndoa. Mutakapowatia mkononi, fajlidu, wapigeni mikwaju, fajlidu, wapigeni mijeledi, kulla wahidin, kila mmoja, minhuma, katika wawili hao, mi'ata jaldatin, mijeledi 100. Jambo la zinaa ni baya mno, tutaona kwenye maelezo baada ya kumaliza tafsiri ya hii aya. Zinaa ni jambo lililoharamishwa, tena limeharamishwa kikweli kweli kwa yule ambaye kawahi kuoa au kuolewa, ikithibitika kwamba yeye ni mzinifu, moja kwa moja ni kifo. Na zinaa inathibiti kwa mambo mawili au matatu. Kwanza ni kukiri yule mwenyewe kwamba mimi nimezini, kama alivyokiri sahaba mmoja aitwaye Maiz mbele ya Mtume.
sallallahu alayhi wasallam, au kukamatwa na mashahidi wanne. Tena hawa mashahidi wanne wasi wanawake, wote wawe wanaume, wawe wanapita tu hivi wakawakutia vup, wako kwenye tendo la zina, na wawe ni waadilifu, ndipo itathibiti kwamba hawa ni wazinifu na wauliwe. Au kama ni wakupigwa mikwaju hawajawahipo kuingia kwenye ndoa, watapigwa bakora mia mia. Baadhi ya wanazuoni wamesema ushahidi mwingine wa zinaa ni mimba, lakini hii mimba haikuwa ni mutafaku, kwamba haijakubaliwa kwa madhehebu yote kwamba kuwa ndiyo ushahidi wa zinaa, kwa sababu mwanamke anaweza kuwa na mimba lakini kabakwa na akaona aibu kusema hilo. Sasa vipi atauliwa au vipi atapigwa mikwaju 100? Au yawezekana kapigwa sindano bila kujijua, au kapewa vidonge au levi, kalewa bila kujua, akaja akajikutia ana mimba, hajui hata nani kamfanyia hilo. Kwa hiyo huo utakuwa si ushahidi wa zina, bali mawili yaliyokuwa hayana ikhtilafu juu ya uthibitisho wa zina ni mtu kukiri mwenyewe ili ahukumiwe hapa duniani na afike mbele ya Mungu akiwa yuko salama. Ni kuja mwenyewe akathibitisha mimi nimezini, au mimi nina mimba ya zina, au akamatwe au aonekanwe. Si lazima kukamatwa, aonekanwe na watu wanne, tena wanaume, tena walio waadilifu, tena waonekanwe kwenye kitendo wenyewe, sio labda wamekaa au wanavaa nguo. Kuvaa nguo si ushahidi, kwa sababu yawezekana ilikuwa wanataka kuzini lakini wakaogopa wakavaa nguo, lakini waonekane wako kwenye tendo la zina, tena bila ya kuwatega, kwamba labda unamsubiri mwanamume anaingia nyumbani, wanazungumza, ndo mkazingia nyumba. Hawapigi mikwaju kwa hilo, kwa sababu nyinyi mumefanya uadui, hamkuwa nusuru kabla hawajafanya tendo hilo. Mefahamiana vizuri? Azaniatu wazani, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke. Fajilidu, wapigeni mijeledi, kulla wahidin minhuma, kila mmoja kati ya wawili hao, mi'ata jaldatin, mijeledi 100, apigwe bakora 100 kwenye mwili mzima isipokuwa sehemu za uso, ili mwili wote upate maumivu kwa masiku kadhaa. Na hii kupigwa mikwaju 100 ni kwa yule ambaye hajawahipo kuingia kwenye ndoa. Tujalie wamezini watu wawili, mmoja keshawahi kuoa au kuolewa, mmoja bado. Huyu aliyewahi kuolewa huyu, hata kama kwa hivi sasa ni mjane, huyu atauliwa, na yule ambaye hajawahipo kuoa huyu ndo atapigwa mikwaju 100. Tumefahamiana eh? Aliyewahi kuoa hata kama hana mke kwa sasa atauliwa, na yule ambaye hajawahi kuoa au kuolewa huyu ndo atapigwa mikwaju 100. Na kama wote washawahi kuoa au kuolewa ni kifo, watapigwa mawe kwa ujazo wa mkono baada ya kuthibitika ushahidi wa kisheria. Lakini kwa wale ambao hawajawahi kuoa, pengine wote wawili watapigwa mikwaju 100 100, halafu watakimbizwa. Pengine kwa hapa mmoja atapelekwa Makunduchi na mmoja atapelekwa Pemba, pengine Msuka huko, kwa muda wa mwaka mmoja, huku wakijengwa imani zao, wakisomeshwa. Baada ya hapo mwaka mmoja tena hawa itakuja kuwa ni halali, hata kama huyu na yule mwenzake kuposhana, au mwingine aliyepigwa mikwaju itakuwa ni halali kuposhana hadi kuoana. Tumefahamiana vizuri? Hii ndiyo adabu iliyokuja. Sio mzinifu anapongezwa, anapewa mke au mume, tena pasina hata kutambulishwa kosa lake ni nini na ubaya wa zina ukoje kwa upande wake. Sasa Mungu anasema wala taakhudhukum bihima, Wala isikuchukueni nyinyi kwa wawili hao rafatun, upole, fi dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Fi dini llahi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukatafsiri hivyo moja kwa moja. Wala taakhudhukum bihima, wala isikuchukueni nyinyi kwa wawili hao, hao wazinifu hao, rafatun, upole, mkafanya huruma, sijui tutengeneze mambo ndio yashaharibika. Baada ya matengenezo ya Mungu kupigwa mikwaju ima kuuliwa, kuna matengenezo gani tena? Wala taakhudhukum bihima, wala isikuchukueni nyinyi kwa wawili hao rafatun, upole, mkajifanya mna huruma, mnauelewa na hikima kuliko Mungu. Fi dini llahi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, mukaacha hukumu yake, mukaona mufanye jambo jingine, nalo ni kuwaozesha pengine. Na haya yote Mungu anasema in kuntum tu'minuna billahi, iwapo nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, kwamba mtafufuliwa muhesabiwe juu ya matendo yenu, mukiwa mmefanya mema mulipe mema, na ikiwa mmefanya mabaya mlipwe mabaya. Basi usikuchukueni upole nyinyi kutokana na hukumu ya Mwenyezi Mungu, mukaacha kuitekeleza, mukaleta mawazo yenu ya kibinadamu. In kuntum tu'minuna billahi, iwapo nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, kwamba mnaamini Mungu yuko na kuna siku mtakutana naye, basi mkiwatia mkononi wazinifu kwa ushahidi uliokamilika, basi ni kama hivyo tulivyoelekeza kwamba ikiwa hawajawahi kuoa wote wawili ni mikwaju mia mia, halafu wanakimbizwa masafa ya mbali, mmoja anapelekwa huku mmoja kule kwa muda wa mwaka mzima. Lakini ikiwa wote wamewahi kuoa au mmoja ameoa mmoja amewahi kuolewa mathalani, au mmoja aliwahi kuingia kwenye ndoa, basi aliyewahi kuoa, yani kuingia kwenye ndoa ima kuolewa, huyu atauliwa kwa kupigwa mawe na yule mwingine atapigwa mijeledi 100. Wala taakhudhukum bihima, wala isikuchukueni nyinyi kwa wawili hao rafatun, upole, fi dini llahi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Fi dini llahi, katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mungu kwa maana katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. In kuntum tu'minuna billahi, iwapo nyinyi mnaamini kwa Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Kama hamna imani hiyo, sawa, fanyeni hilo mnalolitaka nyinyi. Akizini mtu kwa ushahidi kamili, muozesheni, mtakwenda kuona siku ya kiyama nini kitawapateni. Tena Mungu anasema waliyashhada adhabahuma, na washuhudie adhabu ya wawili hao, taifatun minal mu'minin, kikundi katika waumini. Kwa uchache wanapopigwa mikwaju hii au wanapopigwa mikwaju hii, kwa uchache wawepo watu watatu au wanne au zaidi ya hao, lakini wasije wakapunguka watatu. Waliyashhad adhabahuma, na washuhudie adhabu ya wawili hao, ikiwa pa kupigwa mikwaju au kwa wale waliowahi kwa yule aliyewahi kuoa ima kuolewa, kwa ile kuuliwa, kikundi katika waumini, ili waonyeke na waogope kwenye tendo hili la hatari. Hizo ni aya ya kwanza na aya ya pili, kama tulivyoweka wazi sharhi ya aya mbili hizo. Sasa tumeona kwamba kwenye aya hiyo ya pili Allah subhanahu wa ta'ala amekemea suali la zina, wakati ambapo katangulia kusema kwenye sura nyingine, wala takarabu zina, msikurubie zina, kwamba zina ni jambo baya, ile kulikurubia tu pia Mungu anatahadharisha. Angalia kwenye guzo la umeme pengine lililo mtaani, Linawekewa sengenge, yani waya, lakini pia linaandikwa danger, khatar na maandishi mengine, ili hata ile kuligusa ni sehemu ya hatari, kwa sababu mtoto anaweza kuja kupanda, kuonyesha kwamba kuja kupanda na kufika kule zilikokuweko nyaya basi ni hatari zaidi. Kwa hiyo Mungu aliposema wala takrabu zina, na wala msikurubie zina, kwa maana ile kukaa faragha pia ni haramu. Kuzungumza na mwanamke pembeni pembeni ikiwa mmejificha kwa nia mbaya ni haramu, na ikakatazwa hata kukaa faragha kwa nia nzuri, mwanamume na mwanamke ajinabii, ambapo wanaweza kufanya mabaya na hawajaonekana, pia akaliharamisha, kuonyesha kwamba zina ni jambo baya. Na imekuja habari kutoka katika kitabu Zabur, kuna maandishi yanasema anna zunnata muallaquna bifurujihim, hakika wazinifu siku ya Kiyama watatungikwa kwa tupu zao, finnari, ndani ya moto, yudhrabuna alaiha bisiyatin min hadidin, na watakuwa wanapigwa kwa mijeledi ya chuma, na huku wamening'inizwa kwa tupu zao, kama unavyoona nyama ile kwenye bucha, basi ndivyo ambavyo wewe kama ni mzinifu na hutotubia, ndivyo ambavyo utakwenda kuning'inizwa motoni kwa uchi wako. Fa idha staghatha min ad-darbi, na yule mzinifu aliyetungikwa kwa uchi wake atakapotaka nusra kutokana na kipigo anachokipata kutoka kwa malaika, nadatihu zabania, watamnadi malaika wa motoni, aina kana hadha sautu, sauti hii ilikuwa wapi? Hii ilikuwa umlalamikie Mola wako akusamehe duniani. Wa anta tadhahaku, na wewe ulikuwa unacheka. Watafrahu watamrahu, unafurahi na unaringa, pengine unajitangaza mtandaoni, wewe uko sawasawa kwa hali yoyote ile, uko tayari, na unatoa namba zako za simu, pengine upigiwe kwamba wewe uko tayari, unayaweza yote. Wala turaqibu llaha taala, hukumuhifadhi Mwenyezi Mungu mtukufu. Ulikuwa unazini na huku unacheka, unazungumza maneno ya ushawishi wa zina na huku unacheka. Wala tastahi minhu, wala hukuona haya kutokana na hilo tendo la zina. Kina mama, nyinyi ndiyo wadau wakubwa wa swali hili la uzinifu. Nyinyi ni watu hatari kwa swali hili la uzinifu, na wanaume wengi wanaoingia kwenye zina, nyinyi mmekuwa ndio washawishi wakuu, kwa sababu imethibiti hadithi, laula nisau, kama sio wanawake, la ubida Allahu haqqa ibadatihi, Mungu angeliabudiwa haki ya kuabudiwa. Kwa sababu Ibilisi alaihi laana katika kuwapoteza watu, basi wanawake kawategemea kwa nusu nusu watamsaidia kazi, na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kazi hiyo inafanyika kwa wanawake, hasa hasa zama hizi za mwisho. Wathabata aidan an rasulillahi, na imethibiti vile vile hadithi kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, la yazni zani, hazini mwenye kuzini, hina yazni, muda ule anazini, wa huwa mu'minu, na akawa ni mwenye imani. Kwamba mtu anapozini muda ule huwa hana imani hata moja, imani yake huwa inaning'inia juu kwa juu, huenda akamaliza ukarudi Uislamu wake ambao utakuwa hauna faida kubwa, na huenda ikawa maisha yake yatamalizia kwenye tendo la zina, na wako wengi watu kama hawa, na ikawa ndiyo kuangamia kwa moja kwa moja. Lakini akasema Mtume, wala yasriqu sariqu, haibi mwizi wakati anaiba, wa huwa mu'minu, na hali ya kuwa muda ule ana imani, inakuwa ni jinyama tu, hamna imani hata moja. Mwenzake kahangaika kulima miaka mingapi mpaka kimekuwa, yeye anaiba. Kama karafuu anaukata ule mkarafuu hasa, au anakata tawi zima analikimbiza. Kama muhogo yuko tayari ajaze polo, Anakwenda na gari ya ng'ombe, magari ya punda, anaiba. Kama machungwa ya watu anapanda juu, watu wamelala, anaiba. Yuko tayari mtu kuvunja na kwenda kuiba au kutumia nguvu. Uwe ni wizi wowote huu, hata pale ambapo mumeo kasahau pesa ndani ya mfuko wake, unafua ukazikutia, ukaona hizi kwa 125,000 naichukua 5,000, au kwa hizi ni 70,000, kwanza hii 10,000 naiweka mbali. Na mara nyingine waume wengine alhamdulillah wanazonazo kidogo, anaweza hata kama 200,000 milioni akasahau kabisa kwamba alikuwa kaweka milioni 1 au zaidi ya hizo kwenye mfuko wake. Kwa hiyo na wewe ukiziiba zile pia unakuwa huna imani. Tunafahamiana vizuri. Lakini wala yashrabu alkhamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, hanywi ulevi mlevi wakati ule anakunywa ulevi ule na akawa na imani, linakuwa ni dude tu. Muda wa kuwa mtu amelewa, hilo ni nyama. Tena tunaweza tukasema nyama hilo hata nguruwe ana maana, hata kama hana faida, lakini anakuwa kwenye kikundi cha mnyama, hana imani hata moja, muda wa kuwa mtu amelewa. Na leo watu kama hawa tunao mitaani, vijiweni, ni watoto wako. Mara nyingine Mungu anakupa mtihani, una mmoja, una wawili walevi, una wajukuu walevi, na unajisikia raha kwamba mtoto wako mlevi unaye kwa kuwa anakuletea machungwa na kitoweleo na polo la mchele, lakini huwezi kumuosa juu ya tabia ile mbaya aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hapa tunasherehesha na kutaja hasara iliyopo kwa mtu mzinifu, ndipo ambapo Mungu akakemea kiasi hicho na kuweka adabu maalumu, kwa sababu zinaa inasababisha ufukara au maskini kwa mtoto unayemzaa. Baba yake hamjui, baba yake hamjui, lakini unampa unyonge. Watu wote wanao baba zao, yeye hamjui babake. Lakini si hivyo tu, zinaa inakoroga nasabu. Unamfanya mtoto wako asiwe na kuumeni, awe na kukeni tu. Hata ikifanywa harusi shida, watu waende kwa kadhi, watu wote wajue kumbe fulani alikuwa ni mtoto wa zina. Unampa wakati mgumu mtoto wako yule, kama ni wa kike unampa ugumu mjukuu wako, hawana babu wa kuumeni. Zina ni jambo baya sana kabisa. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakapozini mtu imani inaondoka na inakuwa kama mwevuli, inakaa juu yake huku mpaka ajiondoshe kwenye tendo lile, ndiyo inarudi. Hakumaliza mpaka roho yake ikatoka, ndo atakufa hana imani hata moja. Lakini imethibiti hadithi vile vile kwamba kuna watu watatu Allahu subhanahu wa ta'ala haendi kuwasemesha hao siku ya Kiyama, wala hawaangalii kwa jicho la kuwarehemu, wala hawatakasi kutokana na madhambi yao, na hao watakutana na adhabu iumizayo. Mmoja akamtaja Sheikhun zanin, mtu mzima mwenye kuzini, miaka 60 pia anaendelea kuzini. Wa malikun kadhabun, na mfalme muongo, kiongozi muongo, anawadanganya raia zake, kawadanganya nitakufanyeni hivi hivi hivi, hana alifanyalo, na yeye huyu atakwenda motoni. Wa ailun mustakbirun, na maskini jeuri, fukara, lakini pia hataki kumwabudu Mungu, hana lolote, angalau wale wanaomwasi Mungu wengine kwa sababu ya pesa, yeye pia hana, maskini, lakini hataki kusoma. Ukimkataza zina hivyo hivyo, hana kitu, anazini. Kuswali hataki, naye huyu Mungu haendi kumwangalia kwa jicho la huruma, bali ni kwenda kumwadhibu ndani ya moto wa Jahannam. Na kwa riwaya nyingine, mtu watatu aliyemtaja Mtume ad-dayuthu, ni mtu asiyewivu, ni mtu asiyewivu, anakiri, yani anakubali mke wake kufanya machafu, hata aambiwe mke wako ni mzinifu, anafanya hili na hili, anasema midamu na mimi haja yangu ninapata, inakuwa basi.
Huyu anakwenda motoni. Mwanamume yoyote ambaye hana wivu, haumwi na machafu anayoyafanya mkewe, hata mke yule amuingize mwanamume nyumbani, aambiwe huyu au ndo amuone huyu kaja kamzini mke wangu, yawezekana atataka pesa, nipe milioni 2 sijui moja. Huyu karidhika juu ya zina ya mke wake, kamfanya duka ima biashara, na yeye atakwenda kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Ad-dayuth, mtu asiyeumwa na matendo machafu ya zina ya mkewe. Wakati ambapo mwanamume haki yake akithibitisha mke wake ni mzinifu, amuache haraka sana, kwa sababu atamuingizia watoto wa zinaa kwenye nasabu yake. Lakini hapaaminiwi kwa sasa hata usalama wa kimaradhi, na itakuwa moyo wake hauwi vizuri, hauna furaha tena ya ndoa. Kwa hiyo inatakikana mwanamume akihakikisha mke wake ni mzinifu amuache. Kinyume cha hivyo atakuwa ni dayuth, na siku ya Kiyama atakutana na adhabu kali imizayo, nayo ni moto wa Jahannam. Lakini vile vile Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu siku moja alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ayu dhambi a'dhamu, ni ipi dhambi iliyokuwa ni kubwa zaidi? Akasema Mtume, ni kumfanya Mungu ana mshirika na kakuumba bila ya mshirika. Kisha ipi? Akataja Mtume, ni kumuua mtoto wako kwa kuogopea ufakiri, asije akala na wewe, ima kuogopea aibu. Kisha akauliza tena, ni dhambi ipi ya Rasulullah iliyokuwa ni kubwa baada ya hizo? Mtume akamwambia, antaznia bihalila tijarika, ni kuthubutu kuzini wewe na mke wa jirani wako, ambapo kumzini mke wa jirani inazidi zinaa 10 za kuwazini wanawake wengine nje nje. Na watu leo hii wanajifaharisha kwa kuwazini wake wa jirani, na mwanamke anajisifu kwa kuzini na jirani wake. Tena mara nyingine anamwambia hasa mumewe, kama hunitaki mimi ninatakiwa. Kama hunitaki mimi ninatakiwa, sema tu, huwezi niache. Hii ni hatari. Mwanamke yoyote atakaye zini na huku kaolewa, wakiingizwa kaburini, kila mmoja ana nusu ya adhabu ya umma wote mzima huu. Lakini na kama atapata kizazi akamsingizia mumewe kwamba huyu ni mwanao, basi hendi kuisikia harufu ya pepo, anakwenda motoni. Leo wanawake wangapi wamezini wakapata vizazi, wamewasingizia mababa, huyu ni mwanao, na baba hajui hilo, keshamwozesha. Kule imekwenda zina, na zina inakwenda mbele kwa mbele tu. Hii ni hatari ambayo hufanywa sana na wanawake. Ndiyo Mungu akasema, zaniatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme. Hili ni tendo la aibu na wafanyao sana, na ndio wanao waingiza kwenye hasara wanaume ni wanawake, ndio wakaanziwa mwanzo kabisa. Kwa hiyo ndugu kina mama, muda wetu umemalizika. Tukiwa kwenye aya ya kwanza na ya pili, ambapo kuna mengi ya kuyasemea na kuyakemea juu ya suala hili la zina ambalo linaonekana kama ni mtindo tu na tendo la kawaida, na mtu husikitika sana kwa kumsikia fulani hakufunga Ramadhani, basi atasemwa mtaa mzima, lakini haonekani mtu huyu kuwa ni mbaya, haswali, na hudharauliwa kabisa tendo lake pale ambapo amezini ima ameziniwa. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mapenzi haya ya uzinifu na atukinge na zina, kwa sababu zimethibiti hadithi, mtu yoyote atakayekufa na hali ya kuwa kaudhibiti ujana wake hakuwahi kuzini, Muislamu yoyote atakayeondoka duniani na hakupata kuzini wala kuziniwa, basi zawadi yake ni pepo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe sisi ni watu wa peponi. Aliyeteleza kwenye dhambi hiyo basi amsamehe makosa yake na ampe moyo wa kutubia kwake mapema kabla hajafika kwake. Kwa hiyo tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu ulio mwema. Na leo tulikuwa kwenye Suratu Nur mwanzoni kabisa kwenye darsa yenu hii kina mama, aya ya kwanza na aya ya pili.
Inshallah kwenye darasa ijayo tutaendelea aya inayofuatia. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.